Asubuhi tulisoma wasifu, na wasifu tukasema unaandikiwa mtu mwingine, si unaandika mtu kuhusu mtu mwingine au yule mtu mwingine anaandika kuhusu wewe. Kwa hivyo huwezi ukajiandikia wasifu mpaka usifiwe na mtu mwingine, si ulielewa asubuhi? Sasa hivi tunasoma kuhusu tawasifu. Tawasifu ni maelezo ambayo wewe mwenyewe unajiandikia kuhusu maisha yako. Unajiandikia kuhusu maisha yako, vile unafikiria kuhusu tabia yako, unajiandikia kuhusu sifa zako. Ndio maana inaitwa tawasifu, unajisifu wewe mwenyewe. Na katika pale vile vile ni kama jinsi ambavyo ulikuwa unaandika wasifu asubuhi. Unaona vile unasifu mtu mwingine, vivyo hivyo kwa muundo huo huo ndio unafuata, lakini sasa ni wewe mwenyewe unajielezea. Kwa hivyo utapata kuwa wakati unaandika tawasifu unaandika katika nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza inatumia viambishi vipi? Ni, si ndio? Nilifanya nini? Sasa kama huko sasa hapa shule ya upili, sinamaanisha ulizaliwa. Kwa hivyo unaanza nili, si ni wewe mwenyewe unajizungumzia. Unajua mahali nilizaliwa, nilizaliwa wapi? Ulizaliwa na nani, si ndio? Unasema nilizaliwa. Kwa hivyo inakuwa lazima ukumbuke, andika hapo kando, lazima iandikwe katika nafsi ya kwanza, muhimu sana. Kwa hivyo unasema nili, kumbuka mambo mengi yashapita, kwa hivyo nilifanya nini? Kwa hivyo pale utaangazia kuzaliwa kwako, familia yako, wazazi wako, Ulisomea wapi? Ulisomea nini? Vile vile ule muundo ni ulo. Katika haya ya kwanza kumbuka, muundo tusiufanye saili sana, ni kama ule wa asubuhi ulianza sehemu ya anwani. Au anwani sasa utaanza wasifu, utaanza tawasifu, si ndio? Tawasifu yangu. Tawasifu yangu. Na uandike kwa herufi kubwa na upigie nini? Mstari. Huo ndio muundo wa kichwa chake. Au wakati mwingine unajua yule ambaye mtahini anaweza kuwa hajui wangu ni nani, si ndio? Unasema tawasifu ya, unaandika nani? Si ni jina lako? Tawasifu ya Gitonga. Tawasifu ya nani? Andika majina mawili, si ndio? Majina mawili ni vizuri. Unaandika pale na kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Utangulizi si ni tulisema ni aya ya kwanza. Aya ya kwanza tulisema unaandika nini kama unajisifu? Unaandika tarehe yako ya kuzaliwa, si ndio? Yaani siku ya kuzaliwa, ulizaliwa wapi? Unajua mahali ulizaliwa wewe? Kwa hivyo anza kujikubali. Kwa hivyo ukiandika, sijakwambia uandike, unajua insha ni ubunifu, si ndio? Unaweza kusema nilizaliwa wapi? Illinois. Marekani. Mwaka wa, ni sawa tu, sina shida, ni aya ya kwanza. Kwa hivyo unataja jina lako pale, mahali pa kufanya nini? Pa kuzaliwa, ulizaliwa wapi? Wazazi wako ni kina nani? Aya ya kwanza. Dada, kaka zako wataja walikuwa ngapi pale? Sasa umeanza vizuri, sasa umeanza. Kisha unaenda, tulisema katika mwili. Sasa hapo ilikuwa utangulizi na ni aya ya kwanza. Mwili unaanza aya ya ngapi? Ya pili. Sasa aya ya pili hapo ndio unaanza ule ukuaji wako. Sasa unaanza shule ya nini? Ya msingi. Katika aya ya pili, shule ya msingi. Nini ulitekeleza katika shule ya msingi? Ulikuwa mahiri katika kusema nini? Mashairi. Lakini ukija hapa shule ya sekondari useme mashairi, uko pale unaona haya. Tofauti kwa wapi? Huyu mwanafunzi ndiye alikuwa kule shule ya msingi anaimba mbele ya watu. Ukiambiwa mtu wa kuimba hata hawagoji, anakuja unaanza. Nikikuita hapa mbele ya nini unajiangalia kwanza, oh, nani ataniona? Umebadilika kwa nini? Nikisema mtu njoo hapa utupe hadithi utashangaa. Kila mtu anaangalia mwenzake. Weusi huwezi kuja hapa, kwanza unawaangalia wote. Nini? Na mkiwa shule ya msingi ukisikia Mutindi njoo tuchezee wimbo, anakuja mara moja, hata anajiweka leso. Anaanza peke yake, peke yake tu. Sasa hivi, hey, kwa nini unanitaja? Kwa nini unanitaja mimi? Kwa nini kimebadilika? Nini kimebadilika? Mambo haya ndio nataka uandike haya ya tatu ya tawasifu, shule ya msingi.
Unasema uliingia shule ya msingi tarehe ngapi, si ndio? Wapi? Unaweza kuweka katika kijiji kipi au sehemu gani? Useme kule shuleni mwalimu alikuwa anaitwa nani, si ndio? Ulikuwa unapenda somo gani sana? Ulikuwa katika michezo? Ulikuwa katika mambo ya drama? Hapo unaandika sasa. Alafu sasa uje wapi? Sekondari. Je, hapa sekondari ndipo umeanza uchamungu ama ni wapi? Unaanza hapo. Sasa nakumbuka yale mambo ambayo unaona mahiri wewe ukiwa mahiri nayo. Ha? Kuna wengine wanacheza kandanda vizuri, si ndio? Unaandika hayo mambo. Sasa chuo kikuu lazima uwe mbunifu, hujafika huko. Sasa chuo kikuu yale mambo unasikia mazuri, unaandika wapi? Hapo chuo kikuu. Sasa unajiandikia wewe mwenyewe. Muhimu nataka nione pale nafsi ya kwanza. Mwili. Na pia unaandika tajriba yako. Tajriba ni uzoefu. Yaani tajriba ni ile experience. Na experience itaonekana kama ulienda kufanya kazi baada ya ulitoka chuo kikuu ukaenda kufanya kazi wapi? Labda ulikuwa umesomea urubani, ukaenda Afrika nini? Kusini. Lazima uwe mbunifu. Afrika Kusini kule ukafunzwa, wengi huenda Afrika Kusini kufunzwa kule au Russia kufunzwa. Ukaenda kufunzwa aina gani ya ndege, ndio ukarudi wapi? Nchini, ukaajiriwa na serikali, si ndio? Kumbeba rais. Kwa hiyo huwezi fikiria hivyo, lazima uwe mbunifu, uvutie pale. Na kisha katika hitimisho pale unataja sifa kemkem zako ambazo zinaendelea kufana zaidi. Tusome tawasifu yangu hapo kwa pamoja. Tawasifu yangu.